Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale, nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Lakini wakati nawapongeza, ningependa pia mtambue kwamba kama walivyosema walionitangulia, majukumu yaliyo mbele yenu ni makubwa mno. Ni makubwa mno na wote tunawatizama nyinyi. Wametangulia kusema kwamba makatibu tawala wa mikoa mnakwenda kuwa washauri wakuu wa mikoa na pia viongozi wa sekretarieti za mikoa na pia ni makatibu wa kamati za usalama za mikoa. Sasa majukumu hayo matatu ni makubwa mno na yote mnakwenda kusimama nayo nyinyi. Ni washauri wakubwa wakuu wenu wa mikoa, makatibu wa kamati za usalama za mikoa na pia ni viongozi wa sekretariat za mikoa. Halikadhalika, makatibu tawala wa mikoa ni watendaji wakuu wa serikali katika mkoa. Kwa hiyo nyinyi ni wasimamizi wa shughuli zote za kiutendaji katika mikoa yenu.